Wanaume na nyinyi sasa mmezidi wanaume. Wanaume mmezidi. Hata kama makalio yanafungwa, hata kama matako yanafungwa. Yaani inakuwa kila tako ukiliona mpaka, yaani kila tako ukiliona mpaka ulitamani, kila tako ukiliona mpaka ulitamani. Mwanaume, kila tako likipita ni wewe nalo. Kila tako, yaani hata utulii kwa nyumba, kwa nyumbani kwako. Si chukua wakati mwingine unakaa na familia yako nyumbani, mpaka uende barabarani ukaangalia matako. Yaani siku hizi imekuwa sio TV tena za kuangaliwa, sio movie ya kuangalia, si boli tena ya kwenda kuangalia, ni matako tunaenda kuangalia barabarani. Hai, umezidi wanaume. Alafu sasa kila tako mpaka uchukue namba. Hiyo namba unachukua ni namba ama ni contact? Unajua, wacheni niwaambieni, namba zingine unachukua za usaidizi, wenye unaweza kusaidia. Wewe ukichukua namba yao mwenye tako umemuona, mwenye makalio makubwa, ni usaidizi gani unataka sasa? Ni nini chenye huna kwako mwanaume? Wacha nikuambie, hata huyo bibi yako ako hapo kwa nyumba, ukimnunulia nguo vizuri za kufunga matako, atayafunga yatakaa kama yale yale yako huko barabarani. Ukimnunulia nguo fupi, atazivaa, ukiingia pale hutaamini, utamuona kama yule yule umeona kule barabarani. Wanaume, tuacheni ujinga bwana. Kwani nyinyi hamtakangi vitu vizuri? Hamtakangi kuwa na pesa? Hamjui kama ni umasikini? Hamjui kama ni umasikini? Wacheni niwaambieni basi. Hiyo ni umasikini kabisa. Shetani, mitego ya shetani inakaanga hapo. Inakaanga kwa uso wa mwanamke na huko kwa makalio ya mwanamke. Hapo ndio kwenye kila kitu. Kwa hivyo wakati unaangalia, jua unaangalia mtego wa shetani. Bibi yako ako na makalio, mnunulie nguo ya fungu, utaona venye atakaa. Mnunulie nguo fupi, utaona venye atakaa. Unasikia mwanaume? Sasa hii nakwambia ukweli. Wacha nikupe story moja mwanaume mahali ulipo. Angalia, kulikuwa na rafiki yangu alikuwa kila wakati mwisho wa mwezi ukifika, anapita kwa kilabu kunywa chupa moja, mbili, tatu, analewa mpaka saa 8 usiku, mpaka anachukua mrembo pale take away, anaenda naye guest. Basi siku moja bibi yake akawa analalamika, bwanangu anapita kwa kilabu, akija hapa ameibiwa pesa zote, hana pesa. Hata siku ingine nilimuona mwanamke mwingine, nikamwambia, "Wewe bibi, sikiza nikwambie kitu bibi. Bibi, enda utafute nguo vizuri, vile vinguo vifupi, uvae hivyo vinguo vifupi, ufunge matako vizuri, vaa viatu vya juu, nyoa macho, paka mdomo rangi, vaa tumiwani, weka weave nzuri ambao hawezi vaa weave ambao hawezi akafikiria huyo bwanako. Uvae tunguo, vaa katumbo cut. Ukae chonjo kabisa. Alafu wewe ile klabu anakunywanga time time, uende pale masaa saa 3, saa 4, ushapikia watoto, enda pale ukajikalishe kule kwa kona, kule kwa kona, ukae huko kwa kona, tunaitishe soda uendelee kukunywa pale na kagazeti kako kwa urongo na ukweli. Umevaa huku macho nne. Badilisha kasauti kidogo. Haya basi, bibi akafanya kama venye nilimwambia. Basi bwanake akaja akiwa maruirui. Saa 4 na nusu amekuja pale, ametoka huko kunywa machang'aa yake, akuja malizia hapo kwa klabu, alafu achukue mwanamke hapo take away, aende akabandikane kwa guest. Bwana kufika pale, yeye hakuangalia mara mbili mbili, kukaa chini akaitisha Guinness yake mbili hapo, na akaangalia kule kwa kona, kuna mwanamke ako peke yake. Hajui kama ni bibi yake, amechange yule bibi, amevaa weave, amenyoa macho, amepaka mdomo rangi. Nakwambia amevaa tu miwani, akiamuka hivi akienda chooni, anaangalia venye anakanyaga hivi, anashangaa, "Huyu mrembo tampata vipi?" Basi yule bwana akatuma waiter, "Waiter, enda niitie pele, yule mrembo muulize anakunywa nini." Akaenda akauliza yule mrembo, "Unakunywa nini?" Akasema, "Mimi nakunywa Guinness." Akaletewa Guinness mbili, "Mpe chenye anataka." Akaletewa Guinness mbili. Bwana akakaa kaa akaona, yule mrembo atachukuliwa na mtu mwingine. Mrembo venye ako mzuri hivyo, nyonyo, mama amefunga nyonyo, zimesimama saa 6 nakwambia. Ile matako ameyafunga vizuri ka mini skirt na akakata kasiliti. Bwana akiangalia hivyo hataamini. Anaona haka kamrembo leo mpaka niende nako. Kumbe ni bibi yake na yeye hajui. Hai, akakaa kaa akamwambia waiter, "Njoo, enda ukamwambia akuje tukae hapa." Waiter akaenda tena akamwambia, "Njoo, unaambiwa mkakae pale." Yule bibi akamwambia, amwambia akuje tukae hapa. Bwana kumbe ashalewalewa tayari. Akakuja hapo akaongeongea yule bibi, yule bwana akamuuliza, "Sasa mrembo, unasemaje, tutaenda kulala na wewe? Mazee, tutaenda kulala na wewe mpaka asubuhi ni ngapi?" Yule bibi akamwambia 5,000. Alipomwambia 5,000, yule bwana hajui kama ni bibi yake, ashabadilisha sauti, lakini anaangalia hivi. We, akiangalia tumapaja hivi, anaona hutu tumapaja, huyu huyu nitamnyanyua. Bwana alilipa guest pale, akachukua huyu bibi wakalala naye pale kwa guest, wakalala pale. Bwana ajabu kubwa alikuwa amelewa zaidi. Alilala mpaka asubuhi, hakufanya chochote, lakini pesa alilipa kwanza. Unajua hii biashara wanga ni pay and play mode. Pay and play mode. Ulipe kwanza ndio mchezo uanze. Sio ati ulipe baada ya mchezo. Unaweza kimbia na mchezo. Alikuwa ashapatia huyo bibi 500, 5,000, alafu akala mpaka asubuhi saa 4. Bibi ako pale tu. Sasa bibi ashavua miwani, ashavua ile weave, ashakaa kama, yaani yule bwana kuamuka hivi anamwangalia bibi yake hivi, anapanguza macho mara mbili mbili. Yaani, ni wewe mamake Junior, ni wewe, yaani wewe. Ni wewe, anamwambia, "Wacha ujinga wewe, amka twende nyumbani." Bwana akaona haya pale, akaamuka akaenda nyumbani na bibi yake, huku ashampa 5,000. Tangu siku hiyo, yule mwanaume akajua bibi yake pia ni kitu kama wale wengine, ako na matako kama wale wengine. Sasa hakulangi hizo take away, anakulanga nyumbani.
Kwa hivyo wanaume, turembesheni wanawake wetu wakae vizuri, pia tutawatamani. Watafunga matako yatakaa vile vile na tutawatamani vile vile.